Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kuwepo kwa wataalamu wa sheria wenye ujuzi ni muhimu katika kuleta mageuzi ya kiuchumi na kijamii nchini. Dr. Mwinyi amesema hayo katika hafla ya ufunguzi wa jengo la Mahakama Kuu lililopo Tunguu Mkoa wa Kusini Unguja.
Kuwepo kwa wataalamu wa sheria wenye ujuzi, uzoefu na utaalamu katika fani mbalimbali ni muhimu katika kuleta mageuzi ya kiuchumi na kijamii tunayoyakusudia. Juhudi zetu za kuimarisha majengo na vifaa lazima vile vile ziambatane na mipango imara ya utoaji wa mafunzo kwa kuwapatia nafasi za mafunzo wafanyakazi wa kada ya sheria ndani na nje ya nchi.
Dr. Mwinyi amesema kwa miaka mingi mhimili wa mahakama ulikuwa ukikabiliwa na changamoto ya ufinyu wa nafasi na uchakavu wa majengo, mengi yake yakiwa yamerithiwa kutoka kwa wakoloni, ikiwemo jengo la Mahakama Kuu iliyopo Vuga jijini Zanzibar.
Imani yangu kwamba watendaji wote watakaofanya kazi katika taasisi zote zitakazokuwepo hapa watatekeleza wajibu wao kwa kuzingatia misingi ya uwajibikaji na uadilifu. Bila ya shaka, upatikanaji wa huduma bora popote pale unategemea kwanza ari na juhudi za watendaji zikifuatiwa na miundombinu, vifaa pamoja na mazingira mazuri ya kutoa huduma hizo. Hivyo, naamini kwamba vifaa na mifumo ya utoaji huduma iliyomo katika jengo hili itawawezesha watumishi kufanya kazi zao kwa weledi na umakini mkubwa. Nichukue nafasi hii kumpongeza kwa dhati Dr. Ali Mohamed Shein kwa namna alivyoanzisha na kusimamia jambo hili. Sote tumesikia hapa juu ya maono yake. Wakati yeye anajua mji utakuja tu huku, watu walikuwa nadhani huku ni shamba. Wakati yeye anazungumzia jengo la uhakika la kisasa lenye ghorofa kama hizi, watu walikuwa wanazungumzia ghorofa moja, na hao ndio wataalamu hao. Kwa hivyo tunakushukuru Mheshimiwa Dr. Shein kwa maono yako. Leo tuko hapa Tunguu, Tunguu imeshakuwa mji na jengo hili la kisasa lenye kukidhi matakwa kwa miaka mingi ijayo. Hongera sana.
Naye kaimu jaji mkuu Zanzibar Hamisi Ramadhani Abdallah amesema ujenzi wa jengo hilo umekuja kutokana na jengo la Mahakama Kuu lililopo Vuga kuwa na changamoto nyingi, ikiwemo ya ufinyu wa ofisi, kutokuwa rafiki kwa jamii ya watu wenye ulemavu pamoja na kutokuwa na mfumo wa tehama.
Jengo letu kongwe lilikuwa lina changamoto nyingi. Kwanza lilikuwa karibu miaka 100, lakini la pili kulikuwa tuna ufinyu wa ofisi. Hakimu mmoja anakaa chumba kimoja wanakaa mahakimu wawili watatu. Jengo lile lilikuwa halina miundombinu, haliko rafiki kwa walemavu, watu wazima, wajawazito. Ukiwa na kesi ya mlemavu, kupanda ghorofa ya mwanzo inakuwa kazi kwa kweli, inabidi mahakama ishuke.
Kaimu Jaji Ramadhani alitumia fursa hiyo kuiomba serikali kufikiria uwezekano wa kujenga jengo jipya la mahakama kisiwani Pemba, kufuatilia lile lililopo hivi sasa katika eneo la Kichungwani Chake Chake kuwa katika mazingira yasiyofikika kirahisi kutokana na changamoto ya ukuaji wa mji. Aidha, waziri wa Nchi, Katiba, Sheria, Utumishi wa Umma na Utawala Bora Harun Al Suleiman amesisitiza haja ya watendaji wa mahakama kuwajibika ipasavyo kiutendaji ili kwenda sambamba na mazingira halisi ya jengo hilo.
Tufike mahali mafaili yale tuyaondoshe kwa nguvu zetu zote, kwa sababu ukiweka mafaili mengi hali itakuwa si nzuri na wananchi wanasubiri kupewa haki yao. Na kasema hapa Mheshimiwa Jaji kwamba tujitahidini kuharakisha jengo zuri na kazi ziwe nzuri. Kwa hivyo tujitahidi sote kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Katika hatua nyingine, akitoa salamu za mahakama ya Tanzania, Jaji Mkuu wa Tanzania Profesa Ibrahim Khamis Juma amesema ujenzi wa jengo hilo ni kielelezo cha dhamira ya serikali katika kuhakikisha mhimili wa mahakama unawezeshwa, hivyo akaiomba serikali kuendelea na uwezeshaji huo hadi ngazi za chini.
Zote muhimili wa mahakama ni muhimili ambao unategemea uwezeshaji wa Baraza la Wawakilishi na uwezeshaji wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Kwa hiyo ombi langu ni kwamba huu uwezeshaji huu uendelee katika ngazi hadi za chini, kwa sababu wageni wote watakaokuwa wanafika kutumia hili jengo watakuwa wanatamani katika maeneo yao wawe na majengo bora kama hayo.
Na hiyo ndiyo hadhi ya karne ya 21.
Mapema mtendaji mkuu wa mahakama Kai Bashiru Mbaruk amesema jengo hilo la Mahakama Kuu lililopo Tunguu limegharimu shilingi bilioni 16.8, ambapo fedha zote hizo kwa asilimia 100 zinatoka katika mfuko wa serikali.
Kuu uliotarajiwa kukamilika katika kipindi cha miezi 12 umegharimu jumla ya shilingi bilioni 16.862, fedha ambazo zinalipwa na Serikali ya Mapinduzi kwa asilimia 100. Hadi kufikia leo tunapolifungua jengo hili, kiasi cha shilingi bilioni 14.85 zimeshalipwa, sawa na asilimia 88 ya gharama zote.